Kuwezesha kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Karibu katika nusu saa ya kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Ungana nami Dafrosa Prosper uweze kunufaika basi na yale yote ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo tunazungumzia swala zima la tatizo la vichwa vikubwa au vichwa maji. Tatizo hili limekuwa likiwapata watoto lakini pia hata watu wazima. Sasa basi tutakuja kufahamu ni nini kinasababisha mtoto kupata kichwa kikubwa, lakini pia tutapata kusikia ushuhuda huu ambao unafuata sasa hivi kutoka kwa mama huyu ambaye mwanaye alikuwa na tatizo la kichwa kikubwa, lakini sasa hivi amefanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na anaendelea vizuri. Tafadhali sikiliza historia hii kwa makini kabisa, na mwisho wa siku na mimi nitapata kitu cha kuweza kuwa mwalimu wa mtu mwingine. Huyu hapa mama, tafadhali tukamsikiliza.
Kwa kweli mwanzoni sikugundua, ila alikuwa anapataga homa mara kwa mara, degedege na kuumwa kwa mara kwa mara, akiwa kipindi akiwa na umri wa miaka 5. Lakini kwa sababu alikuwa anauma kwa mara kwa mara, kila nikienda hospitali mara nyingi walikuwa wananiambia labda ana malaria sugu na ambaye amekuja kumwathiri huyu mwanangu. Na baadaye nikaona baadaye alipata degedege akapooza. Alivyokuja kupooza alikuwa hawezi kutembea. Hawezi kutembea, hawezi kuongea na kichwa kikubwa kikawa kinakuwa kikubwa sasa. Kwa hivi nilikuwa nafadhaika. Baadhi ya ndugu wakaniambia labda kuna watu baadhi wamemloga, nimpeleke kwa mganga wa kienyeji. Lakini mimi kwa sababu ni mmoja mashahidi wa Yehova sihusiki na mganga wa kienyeji. Kwa hivi sikupenda kupeleka mwanangu kwa mganga wa kienyeji, badala yake nikawa nazidi kuendelea kuhangaika hospitali. Mara ya mwisho waliniambia kwamba nilivyoenda hospitali ya mara ya mwisho mkoani wilaya ya Mbinga, waliniambia kwamba Muhimbili kuna wagonjwa, kuna watoto ambao wenye vichwa vikubwa kuna tiba ambazo wanatoa. Mtoto ameshapata matibabu sababu nimefika Muhimbili hapa mwezi wa pili tarehe 1. Nilivyofika baada ya kupitia kwenye vipimo hapa Muhimbili waliniambia kwamba ana maji kichwani na pia ana uvimbe. Kwa hivyo aliwekewa shanti tarehe 19 ya mwezi wa pili, na baada ya kuwekewa shanti kwa sababu alikuwa hajiwezi, hatikisi kitu chochote, na baada ya kuwekewa shanti alipata unafuu. Niliona anaanza kutikisa mkono na hata akawa anaanza kuangalia na baadaye akaanza kula. Na pia madaktari wakaniambia kwamba kwa sababu ana uvimbe, kazana umlishe, kisha pata afya tampeleka operesheni. Kwa hivyo alienda operesheni tarehe 5 ya mwezi wa 4. Kwa hivyo kufikia sasa mwanangu ni mzima kama mnavyomuona na anaendelea vizuri, na ninamshukuru Mungu na hata pia nashukuru madaktari. Kufikia hapa leo nimeruhusiwa kwamba nitarudi nyumbani Ruvuma.
Kiukweli inahitaji msimamo wa hali ya juu. Mama huyu asingekuwa na msimamo, angempeleka mtoto kwa mganga kienyeji, na mtoto pia inawezekana asingepona, angepoteza hata maisha. Lakini kutokana na msimamo wake, yeye pamoja na mume wake akaweza kuamua kumpeleka mtoto katika hospitali, lakini sasa mtoto anaendelea vizuri. Sasa basi ni wasaa wa daktari Dr. Laurent Lemeri kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi, yuko hapa kuzungumza na sisi kuhusiana na swala zima la watoto kuwa na vichwa vikubwa.
Tunapozungumzia kichwa kikubwa, ya maana zinaweza zikawa nyingi, lakini labda kwa kuweka vizuri ni kichwa maji. Kichwa maji ni tatizo ambalo linawapata watoto na linamaanisha kwamba ndani ya ubongo kuna vyumba ambavyo vina maji na maji yanazalishwa kwenye vile vyumba, lakini yale maji kuna mirija yanapitia na yanatoka nje, yananyonywa kuingia kwenye mwili, kwenye system ya damu kama kawaida. Sasa yale maji yanapokuwa yamekosa njia ya kutoka, yakawa yanazalishwa na yanajikusanya pale, tunasema mgonjwa amepata kichwa maji au kichwa kimejaa maji kwa jina jingine. Vyanzo ni vingi na vinaweza vikaanzia tangu mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Kwenye ile miezi mitatu ya kwanza ya mimba ambapo mtoto ndo anaanza kutengenezwa, kukitokea tatizo lolote ambalo linaweza likasumbua ule uumbaji wa mtoto, ile tatizo linaweza likatokea pale. Kwa hiyo mara nyingi Linaweza likaanzia hapo, linaweza likaanzia wakati wa kuzaliwa, karibia na kuzaliwa, uchungu umekaa muda mrefu, mtoto amezaliwa akiwa hawezi, amechelewa kuzaliwa, akachelewa kulia pia, inaweza ikapelekea kupata kichwa maji baadaye. Na baada ya kuzaliwa mtoto anaweza akaumia, kwa mfano damu zikavilia kwenye vile vyumba vya maji kwa jinsi alivyozaliwa, labda amezaliwa kwa zile forceps, kwa mikasi ile kumvuta ili atolewe, au labda alidondoka bahati mbaya wakati anabembelezwa, labda anaweza damu ikavilia ndani ya vile vyumba na akapata kichwa maji pia. Hiyo ni kwa upande wa kuumia, lakini pia anaweza akapata kichwa maji kutokana na akipata infection, tunasema maambukizi. Kuna vitu kama vile homa ya uti wa mgongo ambayo tunaisikia sana, inawapata sana watoto, nayo inasababisha kwa kiwango kikubwa watoto tunaoona sisi, unakuta chanzo ni homa ya uti wa mgongo. Hivyo ni vitu ambavyo vikubwa vinasababisha. Lakini kuna zile ambazo tunasema ni matatizo ya kuzaliwa nayo, ambayo wanayapata kama kilema, unakuta mtu anazaliwa nacho. Hiyo pia inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kusababisha kichwa maji pia. Dalili za mtoto mwenye kichwa kikubwa ni kichwa chenyewe kuwa kikubwa kuliko kawaida. Mara nyingi mzazi anaona kichwa kinaanza kukua kikubwa, kinakuwa kikubwa ukilinganisha na mtoto wa umri wake, cha kwake ni kikubwa. Lakini pia kuna dalili ambazo zinaambatana na ukuaji wa hiki kichwa kinavyozidi kuwa kikubwa. Dalili hizi ni mtoto anaweza kaa analia sana, analia na sauti kidogo kali. Pia anaweza kama kuna vitu ambavyo alikuwa ameshaweza kuvifanya, kwa mfano alikuwa amekaza shingo, unaona. Kwa mfano kama alikuwa amepata ile anaweza kumtambua mama, anaona. Kwa mfano unaona kabisa ukipita anakufuata na macho, unaona hivi vitu vinaanza kupotea, shingo inaacha kukaza kuwa kwa vizuri, inalegea tena. Pia unamwona vile vitu ambavyo alikuwa ameshaanza kuviweza kuweza kuona labda haoni tena. Kwa haya ndio mambo ambayo unaweza ukasema pamoja na kichwa kukua, lakini na hivi vyote vinaonyesha kwamba mtoto huyu kichwa kimejaa maji. Kwa kuzungumzia dawa au kemikali ambayo inaweza ikasababisha mtoto kuwa na kichwa kikubwa au kuwa na kichwa maji, ni kweli hiyo hali inaweza ikawepo, na mara nyingi tatizo ambalo linatokea ni wakati wa ile miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito. Wakati ule mtoto viungo vinatengenezwa, hata mfumo wa fahamu na wenyewe unatengenezwa kwa kipindi hicho, ubongo, uti wa mgongo. Kipindi hiki kuna dawa ambazo zinaweza zikaingilia ule uumbaji kwa kiasi fulani, na kwa sababu mara nyingi dalili za mimba zinakuwa na dalili kidogo kama za malaria, kujisikia mwili kuuma, uchovu, kutapika, kwa watu wanakimbilia kutumia baadhi ya dawa ambazo sitozitaja hapa, lakini kuna dawa ambazo kidogo zinakuwa sio nzuri kwa watoto mwanzoni pale. Yeah. Kwa hii inaweza ikawa ni chanzo cha hilo tatizo. Japokuwa niseme utafiti kamili wa kusema ni dawa fulani ni kitu fulani haupo sana, lakini watu wamekuwa wakioanisha zile dawa na ufanyaji wake wa kazi na utokeaji wa kichwa maji. Vipimo ambavyo vinafanyika kwa hawa watoto ni vipimo vya kwanza kabisa ni ultrasound ya kichwa, kuweza kuangalia kwa wale watoto ambao bado utosi uko wazi. Tunafanya ultrasound, tunaangalia, tunaweza tukaona vile vyumba vimekuwa vikubwa. Pia unaweza ukafanya x-ray, lakini x-ray haiwezi kukuonyesha sana, japo itakuwa inaweza kuonyesha tu kwamba kichwa ni kikubwa, lakini ultrasound ndio kipimo cha kwanza unaweza ukafanya. Na hii ultrasound inaweza ikafanyika sehemu nyingi, sio lazima tu hospitali ya taifa, inaweza kufanyika sehemu yoyote Tanzania ambayo kuna ultrasound. Pia unaweza ukafanya CT scan au hata MRI ya kichwa kuweza kujua kwamba mtoto ana kichwa maji au la.
Kwa upande wa matibabu, mara nyingi ni matibabu ambayo yanafanyika ni kuwekea mpira. Mpira huu unawekwa kichwani, unaingia kwenye vile vyumba, unapita chini ya ngozi, unapita kwenye shingo, unapita chini ya ngozi mpaka unaingia tumboni. Hauingii ndani ya utumbo, unawekwa tumboni lakini nje ya utumbo. Kwa hiyo yale maji yanakuwa sasa badala ya kujaa kule yanapita kwenye ule mrija, yanashuka na ule mrija una valve. Kwa hiyo ikifika pressure fulani maji yanapita. Yanapita, yanashuka, yanaingia tumboni, ukuta wa tumbo unayanyonya. Unayanyonya. Kwa hiyo hii inatoa uhuru kwa ubongo kukua vizuri na kawaida. Hiyo ni njia mojawapo. Njia nyingine, kuna njia ambayo inaitwa ETV, kwa lugha ya kidaktari tunasema endoscopic third ventriculostomy. Hii una kwenye vyumba vile kwenye kichwa viko vyumba vinne, vile vyumba ambavyo vina maji. Kile chumba cha tatu kwenye sakafu yake unatoboa pale kwa kutumia darubini, unaingia nayo, unaingia kwenye chumba cha pembeni, unapita mpaka kwenye sakafu ya chumba cha tatu, unatoboa pale chini. Kwa maji sasa yanatokea chumba cha tatu kwenye pale chini kwenye ulipoweka ile tundu, yanazunguka, yananyonywa nje ya ubongo, yananyonywa. Kwa hii ni njia mojawapo tena ya matibabu. Na njia nyingine ambazo zinaweza zikafanyika za dawa, lakini hizi ni za muda mfupi, sio permanent. Ni kwa ajili tu ya kumsaidia mtoto wakati tunasubiria kufanya tiba inayotakiwa. Na hii ni kumpa dawa kupunguza uzalishaji wa yale maji. Mrija ule anakaa nao, mrija tukishamwekea anakaa nao niseme kwa maisha, huwezi kuutoa. Na tunamfuatilia ufanyaji kazi wa mrija, kwa sababu ukishamwekea mrija na kama mrija unafanya kazi, mtoto anakuwa kawaida. Kama shingo ilikuwa haijakaza itakuja itakaza, ataanza ukimwekea mapema atakuwa anaanza kukua kama wale watoto wengine, kama hakuna tatizo kubwa atakuwa kama watoto wengine. Lakini ukianza kuona labda mtoto haumwi, lakini mara alikuwa anatembea hawezi kutembea, anashindwa, labda anapepesuka, analalamika, kama ameshakuwa mkubwa anaweza kuongea, analalamika kwamba kichwa kinaniuma na nini, unajua kwamba mpira haufanyi kazi. Kwa hiyo unaanza kufanya vipimo, unagundua tatizo, ila unafanya upasuaji mwingine wa kurekebisha, kuweka mpira mwingine na kutoa ule wa kwanza. Sababu mtoto akishafanyiwa, tunataka tuone kama kichwa hakijafunga, hii mifupa haijakutana ikafunga, tunakuwa tunapima ukubwa wa kichwa. Kwa hiyo tunajua kwamba labda kwa wiki au kwa mwezi kichwa kinaweza kikakua kwa sentimita 1 mpaka 2. Lakini ikikua zaidi, hii inaonyesha kwamba kile kitu ulichokuwa umekifanya hakifanyi kazi. Aidha umeweka mpira au umefungua kwenye sakafu ya chumba kile cha tatu, sawa? Kwa hiyo kama unaona kichwa kinakuwa kwa kasi, kwa kiwango kikubwa, kwa muda ambao ulikuwa umepanga kwamba kwa wiki moja nataka nione imekuwa kiasi hiki, then unaweza ukajua kwamba hii haifanyi kazi, pamoja na kuangalia hali ya mtoto au hali ya mgonjwa. Then kuanzia pale sasa unaweza ukasema okay, mtoto anahitaji matibabu ya ziada, aidha kurudia kufanya ile operation ya kubadilisha mrija au kurudia kufanya ile ETV tena. Matatizo ya kiafya ambayo yanawapata hawa watoto, ninaweza nikasema yako ambayo yanahusiana na ugonjwa. Kwa mfano, kama tatizo liko kwenye maunganiko ya ubongo na uti wa mgongo, wanakuwa na shida ya kumeza na hata kupumua, wanapaliwa wakila. Kwa hiyo hiyo ni matatizo ambayo yanatokana na ugonjwa wenyewe kama ulivyo, ile asili ya ugonjwa. Lakini matatizo ambayo yanaambatana na ugonjwa unavyoendelea, mara nyingi maji yakiwa ni mengi na pressure ni kubwa kichwani, hawawezi kula. Kwa sababu hawawezi kula, wanapata utapiamlo. Kwa hiyo unakuta wale watoto wamekonda sana, wanapata magonjwa, na kwa sababu wanapaliwa wanapata pneumonia, kifua, kwa sababu baadhi ya vyakula na majimaji yanapita naingia kwenye njia ya hewa. Kwa hivi ndio haya ndio matatizo makubwa ambayo tunayapata. Lakini pia wakiwa kwa sababu kichwa ni kikubwa sana, ukiwa umemlaza kitandani, kile sehemu ambapo anaweka kichwa chake, ile ngozi kwa sababu ya uzito na yenyewe inatengeneza kidonda. Kwa hiyo wanapata vidonda vichwani. Hata ukiwaangalia utaona wengine wana vidonda tayari.
Kwa sasa inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu akishakuwa na kidonda huwezi kumtibu, huwezi kumfanyia operation, maana kuna hatari ya kuingiza wadudu walioko nje kuingiza ndani. Kwa sasa matibabu yanazidi kuchelewa. Kwa hiyo anapozidi kuchelewa na ubongo wake nao unazidi kupata, unakuwa chini ya mkandamizo. Kwa hiyo hata unapokuja kumtibu na mtibu ukiwa umechelewa, kwa hiyo kupona kwake hakui kuzuri kama vile ambavyo ungemtibu mapema. Wakishapata utapiamlo, huwa kuna vyakula maalum. Kwa hiyo kwanza wanapewa, tunawekea mirija ya kulia, kama hawezi kula anapaliwa kila anachokula ili kuepusha chakula kisije kikapita kingine njia ya kwenda njia ya hewa. Kwa hiyo tunamwekea mrija, alafu kuna maziwa maalum tunasema formula feed. Tunawapa, kuna moja inaitwa F75 na F100. Kwa hiyo inategemea na kiwango chake cha utapiamlo alichonacho. Unampangia chakula, anaanza kulishwa, na kweli akishaanza kulishwa baada ya muda unaona kabisa afya yake inabadilika, nyama zinaanza kurudi, kanapata afya. Hata ukimfanyia operation uwezekano wa kupata infection unakuwa kidogo umepungua au haupo.
Daktari amezungumzia swala zima la watoto, watoto, watoto. Sasa je, atuambie tatizo hili la vichwa kujaa maji kwa watu wazima na wazee hawapati tatizo hili? Lakini kama wanapata, tutawezaje kuwatambua basi?
Ugonjwa huu unaweza kuwapata watu wazima, lakini unapowapata watu wazima kunakuwa na sababu. Na mara nyingi sababu za ugonjwa kuwapata watu wazima inakuwa ni kwa watu wazima wazee miaka 65 kwenda mbele, unakuta mara nyingi inaweza ikatokea bila kuwa na sababu maalum. Na kwa vijana hawa, vijana kuanzia miaka 15 mpaka kwa watu wazima hawa, inatokea labda ni kwa sababu aidha ameumia kichwa au bahati mbaya kuna damu imevilia ndani ya ubongo kwenye vile vyumba vya maji, au imevilia nje ya ubongo, lakini kuna sehemu tunaziita subarachnoid space. Damu ikivilia nje ya ubongo mara nyingi inakuwa kwa eneo hili la chini chini karibia na kwenye mfupa. Kwa ile damu ikivilia mule, wakati inaenda kunyonywa sasa, kwa sababu itachanganyika na maji. Kwa wakati inaenda kunyonywa na yale maji yaliyoko juu ya ubongo, inapokuja kunyonywa, kwa sababu yanakuja kunyonywa hapa juu, Kuna vein kubwa inapita hapa juu hivi. Kwa hiyo ndio inasema yale maji yananyonywa, yanakuja pale yananyonywa. Kwa ile damu inapopita pale inaenda kublock vile vidamu vina block yale matundu maji yanapoingizia, yanapopitia. Kwa hiyo inaweza ikasababisha hiyo hali ya kichwa maji. Kwa hiyo kuna either ameumia mgonjwa, damu imevilia, hajaumia tu, damu imevilia kutokana na magonjwa mengine ndani ya kichwa, au amepata naye homa ya uti wa mgongo. Sawa, inaweza ikasababisha hiyo hali ikatokea kwa mtu mzima. Na kwa mtu mzima hutaona kichwa kikikua kwa sababu fuvu limeshafunga. Utaona sio kama la mtoto mdogo, kote kumefunga. Kwa hiyo sasa kinachotokea kwa mtu mzima ni ubongo tu unakandamizwa na yale maji, kichwa hakiongezeki size. Ila mgonjwa tunaona ule ufahamu wake ndio unaobadilika. Anakuwa kama alikuwa ni mtu anaongea, anafanya mambo yake, unamuona sasa kidogo anakuwa analalamika kichwa kinamuuma sana. Ndio dalili za kwanza. Atakwambia sioni vizuri, anaanza kuona kama mawingu mawingu au kuona vitu viwili viwili. Anaweza akasema kwamba nasikia kichefuchefu na kutapika. Na mara nyingi atakuwa anambia nasikia kichwa kinauma sana jioni, kinauma sana asubuhi, kuanzia saa 9 hapo asubuhi mpaka asubuhi kabisa saa 4 hivi, ndio mara nyingi analalamika hicho kichwa kinauma. Na kipindi hicho anasikia kichefuchefu na anatapika, na akitapika anakuambia nimesikia nafuu. Kwa hiyo ndio unaanza kujua. Lakini baadaye ugonjwa unavyozidi kuendelea, usipogundua mapema, anaanza kukosa balance ya mwili. Kwa hiyo anaanza kupepesuka. Anaweza kuambia anaanza kupepesuka, anaanza kupepesuka, na baadaye asipofuatiliwa sana, fahamu zinaanza kuondoka mpaka anakuwa anafahamu, mpaka anaweza akapoteza maisha. Mtoto akiwa tumboni kwa mama yake, unafanya ultrasound ya kawaida kwa mama, lakini unamwangalia na mtoto pia, na unaweza kuona ukubwa wa kichwa na mwili haviendani.
Kwa hiyo ukaanza kuona kwamba hiki ni kichwa maji. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kumtambua tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Lakini sasa unajiuliza, okay, nimeshamtambua akiwa tumboni kwa mama yake, kinachofuatia ni kitu gani? Kwa nchi za wenzetu na hata sisi, mara nyingi utakaa na mama utamwelezea kwamba nimefanya ultrasound na matokeo ninayoona ni haya, labda tusubiri turudie baada ya muda fulani tena kuhakikisha, au tufanye vipimo vya zaidi kuangalia. Lakini mara nyingi ultrasound yenyewe tu inakuwa imetosha kusema kwamba ugonjwa upo. Na kinachofuatia sasa kwa sisi, unajiuliza au mama atakuuliza labda, je, kuna matibabu akiwa tumboni? Kwa matibabu yapo, anaweza akafanyiwa upasuaji akiwa kule kule tumboni, lakini kwa hapa kwetu sisi Tanzania bado hatujaanza tiba hii. Lakini kwa nchi za wenzetu wanaweza kufanya, wakaingia kwenye ule mji wa mtoto, wakaingia kwa mtoto wakafanya hizi operation na ikasaidia akiwa tangu kule kule akiwa tumboni kwa mama yake, na akazaliwa kama mtoto wa kawaida. Kwa hiyo tiba hiyo zipo. Labda kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba kitu ambacho napenda watu wote wafahamu, wananchi, whether kama una mtoto wa aina hii au unamfahamu mtu mwenye mtoto wa aina hii, ni kwamba wafahamu kwamba tiba ipo, ugonjwa huu unatibika, lakini kitu muhimu zaidi ni kufahamu mapema. Hata kama mtoto hajafahamika kwa miaka kadhaa, lakini ukifahamu mapema ni vizuri kwenda hospitali, tatizo likaonekana, akaweza kufika kwa madaktari wanaohusika na kuweza kutibiwa, kwa sababu wanapotibiwa wanapata nafuu na wengine wanakuwa kama watoto wa kawaida, wanaweza kwenda shule za kawaida, wanasoma. Na tunao mifano ambao wanasoma watu wazima. Kuna mara ya mwisho mimi kliniki nimeona mgonjwa na miaka, amezaliwa mwaka 56 kama sikosei. Aliwekewa mpira akiwa mtoto mdogo miaka miezi 4, na leo ni mtu mzima. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nataka niwaeleze watu wote wanaotusikiliza au wanatutazama kwamba huu ugonjwa unatibika, wasiogope, ni tatizo linalofahamika na sio tatizo la ajabu. Wasio na wasiwasi, wawalete watoto hospitali au wapeleke sehemu yote ile ambapo wanajua kwamba wanaweza wakapata tiba ambayo ni sahihi.
Daktari kwa leo anaishia hapo. Matumaini yangu kuwa umeweza kufahamu ni nini hasa chanzo cha mtu kuwa na kichwa maji, lakini pia umeweza kufahamu basi utawezaje kumtambua mtu ambaye ana tatizo hilo la kichwa maji. Kwa sasa hivi tutakuwa tuna kipengele cha maabara, ila kwa leo hatutakuwa nacho. Lengo tu ilikuwa ni kukupa ufahamu mkubwa kuhusiana na swala zima la vichwa vikubwa, hivyo na muda umetuishia. Ila kipengele cha mwisho kitakuwa ni kipengele cha dondoo kama ilivyo ada ya kipindi hiki, na leo tutakuwa tukizungumzia madhara ya chumvi. Wapo watu ambao hawawezi kula chakula pasipo kuongeza chumvi nyingine ya ziada. Sasa utumiaji ule una madhara kiafya. Ni madhara gani? Ungana nami katika segment hii ya mwisho ya dondoo ya siku ya leo. Mpaka wiki ijayo, naitwa Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Mwili wa mwanadamu unahitaji chumvi kwa kiwango fulani, kwa sababu chumvi inasaidia kuongeza madini chumvi ambayo ni muhimu sana mwilini. Hatari ni pale unapokula chumvi nyingi kuliko kiwango ambacho mwili wako unahitaji. Imegundulika kuwa matumizi ya chumvi nyingi husababisha matatizo ya shinikizo la damu, hali ambayo inaweza ikaongeza uwezekano wa mtu kupata matatizo ya shambulio la moyo pamoja na hatari nyingine za magonjwa ya moyo. Hivyo madaktari wanashauri utumiaji wa chumvi kwa kiwango cha chini ili kuepukana na matatizo kama haya. Kwa kawaida hatupaswi kula zaidi ya gramu 5 za chumvi kwa siku, ambayo ni sawa na kijiko kimoja cha chai ambacho kina ujazo wa miligramu 5. Kiwango hiki kinajumuisha chumvi ambayo unaongeza ukiwa unapika jikoni, chumvi unayoongeza mezani wakati wa kula na ile chumvi ambayo inapatikana kwenye chakula kiasili. Hii ni kwa sababu kuna vyakula ambavyo ndani yake kuna chumvi hata kama havina ladha ya chumvi.
Mfano wa vyakula ambavyo tayari vina chumvi ndani yake ni mikate, sausage na nyama ya kusaga, supu ya kutengenezwa viwandani, vyakula vya nafaka ambavyo hutumika kwenye kifungua kinywa na baadhi ya biskuti. Haiwezekani kupunguza kiwango cha chumvi ndani ya siku moja au ghafla. Mabadiliko yanapaswa kufanyika hatua moja baada ya nyingine. Muhimu ni kujizoesha hisia za kudhani kuwa chakula kina ladha hata pale ambapo chumvi haijakolea. Kama una kawaida ya kuongeza chumvi nyingi mezani, hatua ya kwanza ni kuondoa kile kikopo kidogo cha chumvi mezani, hasa wakati wa chakula. Hii ni kwa sababu unapaswa kukumbuka kuwa kama ulishaongeza chumvi tangu jikoni, hauna sababu ya kuongeza nyingine mezani. Jaribu pia kupunguza kiwango cha chumvi unachoongeza wakati wa mapishi yako. Unapaswa kuonja wakati ukiwa unapika ili kuepuka kuongeza kiwango cha chumvi ambacho kinaweza kuwa hatari kwa afya yako. Kama chakula chako kina viungo ambavyo ndani yake kuna chumvi ya asili, hupaswi kuongeza chumvi nyingine juu yake. Katika tafiti zilizofanyika hivi karibuni, imefahamika kuwa kuna baadhi ya vitu vinavyoweza kutumika kama chumvi ambavyo havina madhara sawa na chumvi kwenye mwili wa mwanadamu, na mojawapo ni limao pamoja na ndimu. Kiungo kingine kinachoweza kuchukua nafasi ya chumvi kwenye chakula chako ni mdalasini. Vyakula ambavyo havijatengenezwa kiwandani kwa maana ya vyakula halisi mara nyingi huwa havina chumvi nyingi, na hii inamaanisha kuwa unapaswa kuchagua vyakula vya asili kuliko vile ambavyo vimetengenezwa viwandani ili kuokoa afya yako.